Flora?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Waendeleaje?
Safi.
Usiku upo Kibaha vipi tena?
Hey, kama unavyoona huku River Road Kibaha kumedamsh.
Kuja mwenyewe au na shemeji?
Nimekuja mwenyewe.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji gani?
Tuseme umekuja mwenyewe mwenyewe kabisa?
Nimekuja na wasanii wenzangu.
Shemeji umemwacha nyumbani.
Sema watoto wangu nimewacha nyumbani.
Na watoto wako nyumbani. Kwa hiyo ni single mother?
Of course.
Kwa nini?
Sidhani kama imetokea tu, imekuwa hivyo.
Yaani umeamua tu. Na maisha ya kulea mwenyewe labda yakoje?
Kwangu mimi I'm enjoying it. Kwa kweli, kwa sababu hata mwanzo nilikuwa nalea mwenyewe. Kwa hiyo naona sawa tu.
Kuna wakati kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakikimbilia mahakamani wakidai fidia ama wakidai fedha za matunzo. Wewe kuamua kufanya uamuzi huo?
No, sijaamua kufikia uamuzi huo kwa sababu tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kwamba nilipoamua kuzaa sikuamua kumzalia mtu. Niliamua kuzaa kwa sababu napenda watoto na nilihitaji watoto kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jukumu langu. Siwezi nikaenda mahakamani kwa sababu ya kudai fidia, sijui matunzo kwa ajili ya mtoto wangu ambaye nilimtaka mwenyewe, sikubakwa wala sikulazimishwa kuzaa. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda mahakamani.
Na baba akija kuwatembelea ama akiwahitaji hivi unaweza kumkubalia?
Of course, nimeshafanya hivyo mara nyingi. Yeah.
Hauna tatizo naye?
Sina tatizo naye. Unajua mtu ambaye umekaa naye mpaka mkazaa, huwezi kusema una tatizo naye. Sina tatizo naye, ni vile tu tumeshindwana, yeye ameshindwa tabia zangu na mimi nimeshindwa za kwake basi.
Na kama ametubu, ameomba msamaha, anaomba mrudiane.
Kwa nini yeye aombe msamaha? Inawezekana mimi ndo nimekosea.
Sasa kwa nini usimuombe msamaha?
Siko tayari.
Wewe hutaki.
Yeah. Yaani katika movie ambazo mimi mwenyewe I'm very proud kwamba inaenda kwa watu, ni Kashinde. Ni movie ambayo iko tofauti kuanzia maudhui, story ilivyo na jinsi watu walivyocheza, na kikubwa ni character ambayo nimecheza ni tofauti sana na character zingine ambazo nimezizoea kufanya.
Na umeshiriki humo ndani?
Yes.
Kama nani?
Kama Changudoa.
Kwa nini umeipenda hiyo sekta na unatuambia uko single mother leo hii umeiga kama Changudoa tena?
Sio kuipenda actually, ni kwamba ni character ya tofauti ambayo sijawahi kufanya kwenye movie nyingine. Wengi wamenizoea kuniona mtu ambaye mara nyingi nilikuwa nacheza movie nalia, naonewa na nini. Lakini huku nimecheza tofauti kuonyesha kwamba wanawake wengi wengine wanashindwa kuhimili ile mikiki mikiki ya maisha, wanaamua kujiuza ili waweze kuendesha familia zao. Yeah.
Kuna wakati kama ulikimbilia studio hivi na uanze mambo ya michano hivi, ulifikia wapi?
Yeah, niliimba. Of course mimi nilianza kuimba kabla ya kuigiza. Lakini sijajua kwa nini nilikuja kutokea upande huu. I don't know. Vitu vyote vinapangwa na Mungu najua. Lakini yeah, nilijaribu lakini nikaamua kuachana nayo.
Sio kwamba ulikuwa ukiandikiwa sasa aliyekuwa akikuandikia ameamua kukacha kukuandikia?
Hapana, mimi nyimbo nilizokuwa nafanya alikuwa ananiandikia Rayvanny. Yeah, kabla hajatoka lakini. Yeah. Kwa hata kama ningehitaji kuendelea ningeweza kumapproach na nikamwambia angeweza kuendelea kuniandikia.
Kwa sasa swala la kuimba basi tena umeingia kwenye filamu.
No, niko kwenye filamu zaidi.
Muziki umemwachia nani?
Waachia wao wenye vipaji vyao.
Lakini ikitokea umepata nafasi labda kuambiwa studio hii, mic hii, nyimbo hizi hapa tumesha kutungia, unaweza ukarudi?
Kwenye gospel labda, sio kwenye bongo flava.
Bongo Flava basi.
Basi.
Na gospel labda ungependa kuimba nyimbo za namna gani kwenye gospel mle? Uimbe kwa nyimbo zile za kilio ama zile nyimbo za furaha ama zile... Style imebadilika hata uimbaji wa gospel sasa.
Yeah, style imebadilika lakini bado inabaki pale pale, nyimbo za kusifu zaidi.
Na kwa nini labda uimbe gospel wakati Bongo Flava inaonekana kama ingekuinua zaidi?
Kila mtu ana preference yake. Alafu kingine kinachonifanya niimbe gospel ni kwa sababu ya mimi kwa upande wangu ni mojawapo ya kumshukuru Mungu kwa vile alivyonitendea vingi. Na sana sana ni njia nyingine pia ya kutubu kwa yale ambayo nimeyafanya. Actually kikubwa kubadilisha dini.
Kwa hiyo umeokoka.
Not exactly kuokoka, lakini nimerudi kwenye Kristo.
Labda neno moja kwa mzazi mwenzio ambaye kwa sasa mpo wote.
Actually mimi namtakia kila la heri. Mungu amjalie aendelee, kwa sababu naamini akipata yeye watoto wangu wamepata.
Ambacho unahisi uliwahi kuwakosea mashabiki zako na ukasema da ese hiki kweli nimekosea, nimeharibu.
Kukosea tunakosea kila siku, sisi ni binadamu sio malaika.
Lakini sio mashabiki tu, mimi naweza nikasema nilikosea jamii pamoja na Mungu pia, kubadilisha dini.
Badilisha dini.
Yes.
Kwa nini useme umekosea kubadilisha?
Nilikosea kwa sababu hichi ni kitu ambacho nawaambia kila siku wanawake wenzangu kwamba unapoamua kufanya kitu, usifanye kitu kwa sababu ya mtu. Fanya kitu kwa sababu wewe umependa kufanya. Mimi nilikosea, nilibadilisha dini kwa sababu ya kumfuata mtu, si kwa mapenzi yangu. Na hiyo ni mistake kubwa sana ambayo nishawahi kuifanya kwenye maisha yangu, na sidhani kama nitakuja kurudia tena, na umuomba Mungu anisamehe kwa hilo.
Kwa hiyo utarudi katika ile dini uliyotoka ama?
Nimesharudi muda.
Pole sana.
Asante.